Bana nchi ya Equatorial Guinea inapotajwa ni nini kinakujia akilini? Hii ndiyo nchi pekee barani Afrika inayozungumza Kihispania. Historia yake ya kisiasa imetawaliwa na uongozi wa familia moja. Imekuwa na marais wawili pekee tangu uhuru wake kutoka Uhispania mwaka 68. Francisco Nguema aliyeondolewa madarakani na mjomba wake mwaka 79, ambaye sasa hivi ndiye Rais Obiang mwenye umri wa miaka 82. Rais Teodoro Obiang Nguema ana rekodi ya rais aliyekuwa madarakani kwa muda mrefu zaidi barani Afrika, yaani miaka 45. Nchi hiyo hufanya uchaguzi wa urais kila baada ya miaka 7. Novemba mwaka 2022, Obiang alishinda mhula wa sita kwa kupata asilimia ngapi ya kura? 93. Watu wengi wa familia yake wamepewa nafasi muhimu katika utawala wa nchi hiyo. Aliyevuma zaidi hivi karibuni ni Baltazar Engonga, kwa sababu mnazozijua, mpwa wa Rais Nguema ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha nchini humo. Mwingine katika familia hiyo ni mtoto wa rais, Teodoro Nguema Obiang Mangue, ambaye yeye ni makamu wa rais wa nchi hiyo. Inaaminika kwamba Rais Obiang anamwandaa mtoto wake kuwa rais wa nchi hiyo. Miaka 3 iliyopita, serikali ya Uingereza iliidhinisha Obiang mdogo kushtakiwa kwa ubadhirifu wa mamilioni ya fedha na kuzitumia kununua majumba ya kifahari, ndege za kibinafsi na hata glavu yenye thamani ya dola 275,000 ambayo iliwahi kuvaliwa na aliyekuwa mwanamuziki maarufu Michael Jackson. Hali ya mali ya umma ndo kama hiyo. Equatorial Guinea hata hivyo imeorodheshwa katika nchi zenye viwango vya juu zaidi vya rushwa, huku haki za binadamu zikivunjwa mara kwa mara. Nchi hiyo inajivunia rasilimali nyingi ikiwemo kiwango kikubwa cha mafuta na gesi asilia, ingawa idadi ndogo ya wananchi wanaokadiriwa kuwa milioni 1.7 wanaishi katika dimbwi la umaskini. Niongeze mengine ambayo pengine huenda siyajui kuhusu Equatorial Guinea. Wananiita Mhenga Mtundu, lakini wewe ukiniita Kevin Phillips Momanyi, taitika.